Siku chache baada ya serikali kufungua maeneo ya burudani nchini, mwanaume amepatikana amefariki nje ya baa katika eneo la Jerusalem mjini Eldoret.
Angalia hapo hivyo, kuna mistari inaonyesha huyu jamaa alivurutwa kutoka kwa hiyo wines and spirits. Ukiangalia hivi kuna hiyo sports juu huyo jamaa angejivuruta. Ukiangalia ni huku nyuma ndiye ameumia kidogo akivurutwa kutoka kwa hiyo nini. So huyo jamaa labda tukiangalia haiwezi kuwa pombe juu huyo mtu ni mzito bwana. Huyo mtu ni mzito.
Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo la Kimumu William Sang amewataka wamiliki wa eneo ya burudani katika eneo hilo kuzingatia sheria na kujali usalama wa wateja wao.
Watu wanywe wakipigana. Ukiona kwamba hutaki kunywa huku, nunua yako kwenda kunywa nyumbani. Wenye baa pia ni lazima waone ya kwamba usalama ya wateja wao iko sawa, na kama kuna jambo watujulishe mapema.
Katika kaunti ya Kiambu, mlinzi wa baa moja amedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wa mbunge wa Githunguri Kago wa Lydia. Mlinzi huyo wa mbunge ametambuliwa kama Dennis Kinyanjui na tayari amekamatwa. Inadaiwa jamaa huyo alipigwa risasi jana usiku baada ya wawili hao kusozana.
Kufunga kazi ndio huyo askari anaitwa Dennis alikuja akapata soja wangu kwa mlango, akabisha afunguliwe aingie. So soja akamwambia haiwezekani juu tumefunga. Hapo sasa ndio alirudi. Baada nikiwa ndani nikasikia mlio wa risasi. Juu nilikuwa bado nafanyia wasichana wangu mahesabu waende nyumbani. Sasa mimi kuja kufika nikapata askari wangu wako chini ameanguka.
Tayari serikali imetoa wito kwa wanaoenda katika vituo hivyo kuwa makini zaidi.
It is sad and alarming to note that just a day after His Excellency the President sanctioned the reopening of bars, two people died yesterday while fighting in a bar here in Nairobi. These deaths are most unfortunate. Fellow Kenyans, it would be a folly and dangerous for us to act unrestrained as if life is back to normal and to do whatever we want. This is not the case. Instead, we need to up our game arising from the experiences we have gone through over the past 7 months. We must change the way we do things. It cannot be business as usual.